Unajua jana nilikuwa kazi na usiku. Kuna kamiso nyingine nilienda. Nikapita tu kwa Dave kidogo tu hiyo live yake lakini sikuona. I was talking to one of my fan. Akaniambia mama ya Chorea alipatikana. Akasema unadanganya. Nikaenda hapo nikawatch hiyo video. Nikasema sasa hii Kenya hatuko Kenya, tuko nchi nyingine. Manake hii ni uhuru gani? Raia anavaa uniform kama askari. Dave ficha Fred, ficha Charles. Na mimi kwani vitu zinakuanga aje? Kwani venye yule tulikuwa tunasuku huyu Ibrahim ako pamoja na Chorea, kumbe wako pamoja. Na kuweni makini sana. Hata wewe Ibrahim kuwa makini. Tulikuwa tunakuonea, tunasema uko pamoja na Chorea, kumbe hamkuwa pamoja. Nimesikia Chorea ameongea. Hamkuwa pamoja. Sorry Charles. Sorry Mr. Ibrahim. Kama ulisema Ibrahim alikuwa pamoja na Chorea, please mwambie sorry. Mimi kwanza nimesema sorry. Manake unajua, let me tell you. Genge huyu jamaa anaitwa Mwaura huyu. Huyu jamaa ameogopa Fred. Even the look of things, ameogopa Fred. Let me tell you, he fear Fred. Because huyu kwani yeye unajua hiyo baya hii kitu, the reason why hii case ni ngumu sana. Na ni ngumu. Ni ngumu. Hii case ni ngumu kwa sababu these people, they are being funded with the politicians and the wakubwa wa serikali. Ndio maana hii case ni ngumu. Ingekuwa hii kidogo kidogo hivi, huyu jamaa angeshapatikana, hata angesauliwa kitambo sana. Lakini because huyu jamaa anaitwa Genge ako chini ya wa MCPD wakubwa, mapolisiani wakubwa wakubwa, ni ngumu sana. That's why nimesalia huyu jamaa mbona hakumalizwa tu ile siku Dante alimfungulia gate, alifungulia mlango ya gari. Nimelia sana. Nimelia sana. Na sitaamini huyu jamaa akiendea Charles. Pelekeni Charles hata sio gereza, mpelekeni mbali hata nje ya Kenya. Tibiwe huko, nje ya Kenya tibiwe huko. Umeona hiyo ujasiri huyu jamaa ako nayo, ujasiri hiyo, ujasiri yani kuongea venye anataka. Anafanya vitu venye anataka. Sasa kwani hapa GSU alikuwa? How comes that guy can go there? Anapita na hao mapolisi wote. Imekuwaje? Imekuwaje? Hii kazi hataki madi polisi. Hii kazi inataka GSU. GSU. Lakini hakuna kitu ambayo inakuanga na mwanzo. Hakuna kitu inakuanga na mwanzo na mwisho. Tena hakuna siku. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hivyo mwenyewe ninasemanga. Charles, tunakuombea. Ibrahim, we are very sorry kwa sababu tulikuambia maneno ambayo hastahili. Nimesikia kwa mdomo yangu, kwa kichwa yangu, kwa akili yangu, I don't know, I'm very confused. Nimesikia kwa masikio yangu ya kwamba wanataka kukujia juu ulipigia Fred simu akarudi. So they fear Fred, that's why they decided wapeleke Fred mbali. They fear Fred. Mlifia, mliogopa, eh? Na amekuja. Na nakukujia ng'ombe wewe. It will take you time to reach where I am. Venye mnajigamba wewe. Na unajua unataka kila mtu ambayo wako rafiki na Senior Dave, unawataka wote. Venye unaweza wafikia ndio inakushinda.
Dave, si unapitia? Dave anapitia. Dave anajaribu vyovyote, mambo inarudi tu zero. Unajaribu kufanya venye unaweza, mambo tena yanarudi zero. Senior Dave, si unapitia mambo mengi mama. Baba, si unapitia baba. Ah, kumbe it was not set up. Wale nikiangalia ile ofisa wawili walipigwa, sijui walienda wapi. Nilikuwa nadhani ni set up. Wale walikuwa tu na tamaa zao, haikuwa set up. Walikuwa tu na tamaa, haikuwa set up, ilikuwa tamaa. But I know hakuna kitu itashindikana. Dave is going to win this game, this case. He's going to win. Dave is going to win. Huyu jamaa, hao jamaa wengi ungewapiga risasi wote. Wote.